Sasa Diva amejikuta anaongeza maadui wengi kweli kweli baada ya hili sakata lake la ndoa yake na Sheikh Abdulrazak. Mnakumbuka kipindi ambacho Diva juzi kati hapa, ni kama wiki mbili zimepita, Diva alikuwa analalamika kuhusiana na mahusiano yake. Sheikh Abdulrazak alikuwa anamfanyia vitu ambavyo hakuwa anavipenda. Sasa unajua watu wa media lazima waripoti bwana, si kama hivi mimi na ripoti. Sasa yeye alipoona watu ofisini kwake na wameingilia tena hii ishu yake, alipaniki vibaya mno na akajikuta bifu linahama kutoka kwa Mange Kimambi na kuhamia kwa Dida, na aliongea wazi kwamba mi jamani, Dida nilikuwa nampenda sana, but nowadays hell no.
Napenda kushare kwamba mnapokuwa mnafanya kazi, mwenzenu akapitia tatizo, acheni kumblast. She's part of the family. You understand, eh? Acha kujifanya wewe unapenda sana umbea, wewe unapenda sana kutafuta content, you understand? Huyu ni familia yako. Support the moment anaopitia.
Mbona kama dongo la Juma Lokole nani Dida
Yes, exactly, straight up. No, Juma. Hamna mtu nilikuwa mtaji unaotaka huyo, nilikuwa nampenda dada kupita maelezo. And if she's watching this, nilikuwa nampenda sana.
hadi Dida. Kwa sasa hivi wewe.
She was my
Okay, sasa mnamsikia Diva hapo alichokisema, eh? Alikuwa anampenda Dida but nowadays no. Kwa lugha nyepesi naweza nikasema kwamba Diva hataki kuambiwa, yani hataki kusemwa semwa hasa kwenye media yake. Anajaribu kuimagine kwamba kama yeye yuko Wasafi alafu watu wa Wasafi wanaiongelea tena umbea wake yeye wanamsema, ni kitu ambacho hajafurahishwa. Na of course amezungumza kwenye hiyo interview, lakini akaenda mbali zaidi na kumposti kabisa Dida. Alichokiandika ni kwamba sister, sister, nakupenda. Nimesema ninachosema na nimemaliza. I don't hold grudges wala anything with you. Sikuwa napenda. Yes, ulivyokuwa unatumia show yako kufanya ulivyokuwa unafanya, nasikia jana tu umenichamba. Mimi sistuki, yani wala sistuki, na hii ni kwa sababu nakupenda. Ningekufanyia vile kwa mume wako au katika ndoa yako, najua wewe usingependa. So usichopenda kufanyiwa usiwafanyie wengine. Kuchambwa kwangu mimi ni kawaida tu, tena ni kawaida sana, ila one thing, I still love you and don't hate you. You forever in my heart. Mimi najua unajulikana hadi vijijini. Yes, I grew up listening to you. Personally, nishakwambia pia. So, nakujibu, mi bwana nakupenda. At least I'm real na nakwambia live nakupenda kuliko wanaokuchekea unafiki. Mimi nakupenda, neno ni zito ati sending you hugs. So Diva ameweka hii posti baada ya Dida kumshushia kichambo kizito sana katika kipindi chake kile cha Mashamsham. Nataka kwanza usikize Dida jinsi ambavyo alikasirika baada ya Diva kusema kwamba amechukizwa sana na mambo ambayo Dida ameyafanya kwenye kipindi chake. Badala ya kumtetea mtangazaji mwenzao anapitia changamoto ya ndoa, wao wakawa wanafanya content kwenye kipindi cha Mashamsham na kina Juma Lokole.
Kama unauliza ungekuwa na hela basi ndugu yangu una kabichi, yani una nywele zimekukakamaa, mawigi yamekukakamaa kaka kabichi la 500. Ndugu yetu unajitia slay queen, mimi nina hela, mimi mzuri. Jamani mzuri mbuzi mjini ndio maana tunamla mchuzi. Hata unajifanya slay queen sasa hivi una kibakuli unaomba omba omba omba. Huyo unaitwa baku baku huyo. Kazi kweli kweli jamani, hana mbele hana nyuma. Hafai kwa kuuzwa mjini wala kwa kuwekwa bondi madoido tu anataka kuwaletea nyie. Lakini kwa taarifa tunayemjua po. Hatari kweli kweli, uslay queen unataka mjini uwe na hela. Umeng'ang'ania wigi moja kaka bichi la 500 litakutoa wapi? Ndugu yangu ni shei huna. Huna la mbele wala la nyuma. Amekwenda mchomo ndugu yetu. Hivi mjini una hela alafu unapitiza vibakuli mjini? Una hela mjini kweli unaweza ukapitisha vibakuli? Jamani nisaidieni, naomba ni michango. Ukachangisha utafikiri unaenda kuolewa mjini. Kama una hela nyamaza kimya bibi wewe, usijitie mapana 60, kumbe unajitia upana wa kabati, kumbe ndani kuna vyombo vya plastiki. Kama unauliza unge
Ningependa kushare kwamba mnapokuwa mnafanya kazi, mwenzenu akapitia tatizo, acheni kumblast. She's part of the family.
Inavyoonekana bwana Dida wala hanayo mapenzi kama ambavyo Diva anayo kwake. Si umeona kwamba Diva amezungumza kwamba ameomba wawe tu sawa kwa sababu yeye anampenda Dida, lakini Dida Katika ukurasa wake wa Instagram hakuna chochote alichokiposti kuhusiana na Diva. Kwa hiyo yale madongo yote ambayo ameyatupa kwenye kile kipindi chake pale cha michambo, sijui ndio michambo nini pale, hakuna chochote ambacho amekanusha wala kuongelea chochote kuhusiana na Diva, isipokuwa Diva ndio amekuwa akitapatapa sasa huko. Na inavyoonekana ni kwamba Dida hajali wala hana mpango, hana habari wala hajali lolote. Kwa hiyo dada yetu Diva, majina haya yanachanganya jamani, watu wenyewe majina mpaka yanafanana, kwani msipendane? Na vichambo vimekuwa ni vikali jamani, ukiangalia ni kweli Diva anapenda sana kuvaa mawigi yasiyoeleweka, alafu jamani jamani jamani, mimi nakaa na mimi upande gani? Anyway, comment jamani, mimi nimekuaga nikisoma comment na naona kwamba watu wanazungumzia mawigi ya Diva yamekomaa, anavaa wigi moja muda mrefu, na Dida amesema kwamba wewe wadanganya hao hao kwamba wewe ni tajiri na una hela, lakini sisi tunakujua, it is what it is, eh. Lakini pia Dida akaendelea kusema kwamba wewe ungekuwa tajiri ungeomba omba. Lakini hii inakuja baada ya Diva kuwa ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kile kipindi ambacho anazungumza matatizo yake, akasema kwamba sio vibaya kunisupport, nichangie kwa chochote. Akaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaweka namba ya simu. So mtu yeyote ambaye alikuwa anawiwa kuweza kumtumia Diva pesa kwa namna yoyote, alikuwa na uwezo wa kumtumia hela. So Dida ameitumia kama fimbo hiyo pia kwamba wewe ungekuwa tajiri ungekuwa unaombaomba. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi sana hapa mjini, lakini ili bifu limetoka kwa Mange Kimambi. Sasa hivi tunaona kidogo kama Diva hampi tena content Mange Kimambi, akaihamishia kwa Dida. Sasa Mange naye hajamwacha salama, ameendelea kumchamba kweli kweli huku kwenye ukurasa wake. Nikukumbushe ni kwamba Sheikh Abdulrazak ashamwambia Diva kwamba yeye hajaoa, wakati Mange yeye ana uhakika kwamba ameoa na aliyeolewa ndio huu mkono wake hapa ameweka na pete kabisa. Sasa Diva yeye ameandika tu kwamba jamani, huyu aliandika afu akafuta hii post hapa kwamba jamani huyu hajaolewa jamani, huyu mwanamke na ameachwa. Ameachwa. Kwa hiyo alikuwa naye kweli ameadmit Diva. Anyway, anaendelea kusema kwamba hana hizo hela, pia ni hela za kawaida sana za kuvamia vijana wadogo, na stori zake ni kuwa yeye ndio alimtongoza. Kwa hiyo ana admit kwamba kweli Sheikh Abdulrazak alitongozwa na huyu mwanamama na akadate naye, lakini hana hizo hela ambazo Mange anazizungumza. Yeah, Diva. Anyway, anaendelea kwa kusema kwamba alimtongoza huyo mume wake akijifanya yeye ni mteja na sasa hivi ameachwa. Kwa Diva ana admit kwamba tayari huyo mama ashapitiwa na mume wake. Anaendelea kwa kusema kwamba Mungu akuponye majeraha my dear Fatma, next time hutaingilia ndoa za watu, umeachwa, umechunwa. Hiyo siku uliomba uje fanyiwa dua ukaona mpige na dua. Abdullah amekulala na amekuacha na hajakupa ndoa uliotaka. In short, hii story yako ya kusikitisha na utu uzima wako, issue za Mbweni sitasema, mimi ndio nimekataa kwenda kuishi Mbweni. Akamtagi Mange Kimambi na kusema kwamba mimi naishi maisha mazuri tu ambayo bosi wangu amenihangaikia nikaishi na hasu zangu. Nimepambana nikaishi ninapoishi sasa, na huyo Abdul naye niko naye everyday toka nimemsamehe. Sijamsamehe jana au leo. I'm very sorry mamangu, time to accept kwamba karudi kwa mkewe, tafuta wazee wenzio na wakamsikilize kwenye interview zake ambazo Diva mwenyewe ashazifanya. Anaendelea kusema kwamba nahisi kaongea kitu itakusaidia, kwamba Sheikh Abdulrazak amefanya interview na huyo kijana anaitwa Salehe wa Zamaradi TV huko. Kwa hiyo anaendelea kwa kusema kwamba hizo voice note na vitu ambavyo unaviposti ni vya zamani sana na nilishasamehe, sitaki kudanganya, sijawahi, siko kama wewe na sitaki kudanga. Sawa, na mimi najua mengi tu, najibu sababu una haha na Mange, maana huna jinsi, umeumia, umeamua kutulia na mume, nimeamua kutulia na mume wangu. Mange, mwambie dadako aliyesema kaolewa akubali kaachwa wazi na hamuhudumii mtu, amekudanganya mwaya, mtu mzima kaumbuka, ukiumbuka unachutama sasa. Kwa hiyo huyo ni Diva ambaye ameweza kuzungumza ya kuzungumza, lakini jamani story ni ndefu. Mange naye amekuja kumchamba hapa chini akamwambia, lakini Diva akili kama kisoda mpaka huruma. Hebu oneni jamani, mke kabisa anakubali hadharani kuwa mume wake alimlala mtu na kumchuna. Oh my God, how desperate. This is so sad. This is why wanaume wa Tanzania wengi hawana heshima na wake zao. Yaani wake wenyewe wako na akili kama hizi za Diva za kuaccept ujinga. Alafu mimi nimempatia siri ya mtungi kuwa Abduli amepanga nyumba Mbweni na Fatma na familia nzima ya Abduli iko Mbweni. Oneni Diva alichojibu, eti yeye ndo ameamua hataki kwenda kukaa Mbweni. Yaani mume wa mtu, yaani mume wako amepanga nyumba Mbweni, watu wanakupa mtonyo, wanakutonya kwamba Umeshindwa hata kukataa kuwa mganga kapanga mbweni, ila utetezi unaokuja nao eti ni kwamba wewe ndio hutaki kwenda ukambweni. Oh my God, huyu mtu mbona kama kimoyomoyo kesha kubali ukewenza, lakini anakataa tu kwenye public eti nitafute wazee wenzangu. Umesahau aliyekuvua nguo alisema wewe ni kigagula. Kwa hiyo hivyo ndivyo vitu ambavyo vinaendelea jamani huku katika social media. We kumechemuka na mambo imechemuka kweli kweli. Huyu ndiye Fatuma mwenyewe, we Fatuma Guzo anayezungumziwa hapa, ambaye inasemekana Sheikh Abdulrazak alimuoa na mambo ndo kama hayo. Diva anakataa kwa sababu tayari ashakuwa manipulated, ameshadanganywa tena. Kama ni kweli Mange anayozungumza basi ni kweli ameshadanganywa, sawa. Lakini kama Diva anayozungumza ni ukweli, basi Mange atakuwa yuko wrong sana, kwa sababu itakuwa ni uongo jamani, au sio eh? Kwa hiyo mambo ndio hayo jamani, Diva na Dida hawapatani, lakini Mange ndio anachochea moto ile kinoma noma. Sasa waendelea kutufuatilia tu ili uweze kujua kupata updates zote ambazo zinaendelea hapa mjini, na kwa sasa hivi mimi sina la ziada. Bye bye.